Unajua kile ambacho waliandika Billnass kuhusiana na video yao kuvuja katika mitandao ya kijamii na kufanya watu wengi sana kuwachukia watu hao wawili, Billnass na Official Nandy aka African Princess. Billnass alichukua time yake na kuyaandika haya na nukuu: siku moja nyuma alinitafuta Nandy ambaye tuliwahi kuwa kwenye mahusiano ya pamoja kwa kipindi. Akaniomba nimtumie picha zangu na yeye za pamoja aposti kwa ajili ya birthday yangu. Nikamweleza ukweli, sina memory yeyote ya pamoja na wewe, sababu tulivyoachana nilifuta na naheshimu mahusiano nilionayo sasa. Kwa bahati mbaya nilichelewa kuamka jana, nikakuta simu nyingi za interview. I thought ni kwa ajili ya birthday wishes. Then nikakutana na interview zinazotaka nielezee juu ya picha iliyopostiwa na Nandy. Sikuwa najibu sababu sie niliyeposti na sikuwa nayo hata kwenye backup hizo picha. Nikafuatilia nikakuta picha imepostiwa na Ray Jones na Official Nandy mwenyewe. Nikamtafuta Ray Jones kwa WhatsApp yake, kwa nini umeposti vile? Madhara yake si unajua? Akaniambia ametumwa na Nandy mwenyewe. Then ikapostiwa na Official Nai ambaye ni rafiki wa Nandy. Ikaniletea shida sana kwa mpenzi wangu. Nilijitahidi kujieleza lakini swali likaja, hata kama mmeachana anapata hiyo authority ya kuposti? Ikabidi nimtafute Nandy na kuhoji kwa nini umeposti picha kama ile? Akasema ni gift yako ya birthday, nimetaka utrendi. Sikuelewa, nikamuuliza umetazama kwa upande wangu lakini. Akatuma voice note ambayo ninayo akielezea kwa nini kaposti ile picha na mipango ya utoaji wake wa wimbo mpya. Uzuri nina hiyo voice note na baadhi ya SMS sababu mawasiliano tulikuwa tunafanya Snapchat. Kwa kinywa chake mwenyewe alinieleza wamepanga kiki kubwa na timu yake itanihusisha na mimi. Nikaoji sana, ni kiki gani hiyo? Nimpige Slay kwenye video yake kwa utani. Hakujibu tena teksti. Leo nimeamka saa 8 au saa 9 mchana, maana nililala saa 2 asubuhi. Nilivyoamka nimekuta simu nyingi za ndugu, jamaa, watangazaji na marafiki, lakini nilikuwa nashindwa kupokea sababu ya tatizo la WhatsApp call hapa UAE. Nikabahatika kuiona video, kiukweli nimelia sana. Hakuna kitu kinauma kama mama yangu mzazi anayenipenda akutane na tukio kama hili. Nikajaribu kumtafuta meneja wangu mchafu afanye mawasiliano na Nandy kuona imekaaje, lakini Nandy alisema hajui lolote. Billnass hakuishia hapo, akaposti picha nyingine na kuandika caption ifuatayo: niko na akili zangu timamu, nasema kama kuna njia yoyote aliwahi kunitumia video hiyo ama kwa WhatsApp au popote, niko tayari kuwajibika. Sijawahi kuwa na video kama hiyo wala katika kipindi changu chote cha mahusiano na Nandy, hata na ex wangu wengine sijawahi kudeal na kamera faragha. Nimekwazika sana, naomba radhi wazazi na familia yangu, ndugu zangu na mpenzi wangu. Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, mamlaka zote husika, media na wadau wote wa sanaa, management yangu, mashabiki zangu na hata watoto na familia yangu itakayokuja kukutana na fedhea hii. Niko tayari uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha video hii. Naona simu ni nyingi, lakini siko kwenye hali nzuri hata kidogo. Naamini hayo niliyoandika atatisha kwa sasa. Basi huo ndo ujumbe ambao aliuandika Billnass kupitia akaunti yake ya Instagram. Je, ni nini maoni yako juu ya ujumbe ambao ameandika Billnass? Ni Nandy ambaye amevujisha video hizi au kuna mtu mwingine beside yao ambao yuko karibu na watu hao ndo alivujisha video hizi? Lakini pia tukumbuke Nandy aliomba msamaha kupitia page yake ya Instagram. So watu hao wote wawili wameomba msamaha kwa ndugu, rafiki, serikali na hata vyombo ambavyo vinahusika na masuala ya mtandao. So ni nini ambacho kitaendelea? Tusubiri na kuona kile ambacho aidha serikali ama ndugu, jamaa na marafiki watakizungumza kuhusiana na ishu hii ya kuvuja kwa video ya uchafu ya Billnass na Nandy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.